I think everybody watched the game. No, we scored 5 goals. We were superior to the other team from the beginning till the end. I'm very happy with the performance with the team. I'm very happy because we continue to put the ball in the net, scoring goals. And the most important is we achieved the goal, we was to pass this round and qualify for the next step. And now we need to recover a little bit, and we have Tuesday another league game. But for Champions League, I'm very happy, and we will see next round again in Merreikh.
You're going now to face El Merreikh from Sudan. Rwanda. You have having any information about this?
Honestly, not yet, not yet. Even the game yesterday wasn't on TV. We are starting to look in some information, something like that. But honestly, no, because there are not too much possibility to watch in the game and everything. But we have 15 days, and we can work in that, and we can think in what we can do to analyze Merreikh.
Please, let's stay to the 90 minutes. All right? 90 minutes of the game. Another question?
After the one you player, we saw you reacted, then you called him and then he was communicating with him and said, what was you wanted to tell him?
I'm not happy because we concede an easy penalty, very easy. And what I say is not about today. When you make mistake like that, you can make one in one difficult game, one mistake like that. For me, it's a big mistake. It was unnecessary, the foul. And even in one training game, he did similar action. It's for that we need to learn from the mistake. And as well because we play 5 games official and we have 5 clean sheet, and I want to continue with the clean sheet. We work hard for that and for that, but stay like that.
Another heavy rotation from your side today. From the first leg, only 4 players started for the first leg. What was the secret?
What was?
What was the secret?
No, it's not secret. We have a good bunch of players. Everybody can play. There are very good players, and for me, the most important is the team. It's not the name of the player. Every player needs to compete for to have one place in the team, and I gave the opportunity. And as well, don't forget we play now 3 games this week, and physically I'm very demanding for the tactical side, very demanding in the physical aspect, and we need players fresh as well. This is the issues. And I think every single player try to give, when I have opportunity, give their best. And today was that.
Another question?
Ya Fabrice Ngoma kwa Yanga, yeye mwambie, yani kwa mtu Derrick, wewe ni mtu wa mpira, wewe ni mtu wa mpira, Shingo mtu wa mpira, Mavala mtu wa mpira. Yani kwa Ngoma na Aucho, nani the best? Tuseme ukweli wa Mungu. Tuseme ukweli. Yani tusidanganyane. Yani mchezaji kwanza ana vyuma kwanza kuna unyayo mpaka kuna nywele. Mchezaji hana kasi. Simba yenyewe brother, nakwambia ukweli. Katika Simba wenyewe msimu huu, mchezaji ambaye hata nafasi amecheza frequent ni mmoja tu, Chamalo. Ni uongo kweli? Ngoma anaanza. Simba, yani Simba pamoja na wachezaji 19, lakini anaanza ni huyu. Kwa Simba ambayo msimu uliopita imeshindwa kwa mabingwa, katika msimu ambao amesajili ambaye anaanza ni huyu mmoja. Atakuja kuwa bingwa sasa. It means kwa maana yake ambao masajili, maana yake wanatakiwa ingia kwenye kikosi wape nini, wape matokeo bora, wawe mabingwa wao washike nafasi ya pili, waende hatua nafasi. Lakini wachezaji 19 ameingia kwenye kikosi mchezaji huyu. Sasa unasema Aucho, dokta wa mpira anafanya operation nchi hii. Unafananisha na takataka ile? Ile yenyewe ni mbovu, ameshindwa kupata nafasi. Yaani ile Al Hilal Sudan ni mbovu, ameshindwa kupata nafasi. Uanze Yanga ya finali.
Yaani finalist wa CAF namwambia eti yule aanze kwa mbele ya Yanga hii. Hata kwa Jonas Mkude aingia hata robo. Huo ndo nakwambia hivi. Ngoma na Jonas Mkude ukisema wacheze, Mkude alipopiga pira leo katika shimo la chini, hakuna ambaye wanaweza kumfikia Jonas Mkude hata kwa dawa. Ngoma sio mchezaji brother. Simba yenyewe tunaona tulikubaliana kitu kimoja. Simba jinsi anavyocheza na Yanga anavyocheza, ni nani ambaye anaonekana na kocha? Tuseme kwa nani ana kocha? Yaani Simba anavyocheza, zile madunduko anavyocheza na Yanga anavyocheza, ni nani timu ambayo ina kocha?
Si wote wanashinda?
Hii sio kushinda. Mashabiki wa Simba sio kwa mechi za Yanga wanaacha mechi zao. Burudani unapata ile ya Yanga utapata kama dunduka. Mangungu wenyewe ameambia mashabiki wao, njoni uwanja. Simba pia nyanya chungu pia ekaeka wafanisha na hii Yanga brother. Pia Gamondi pia Vicky Town.
Wanasema kocha wenu anatembelea nyota ya Mwalimu Nabi.
Hiyo sasa umesikia? Hayo ndio tulizungumza. Nabi aliweka msingi. Nabi aliweka msingi, aliweka foundation. Aliweka foundation, lakini huyu amekuja kumalizia ile kazi kubwa. Nabi Yanga Nabi alikuwa haifanyi pressing, haifanyi pressing muda mrefu, haikimbii na mpira. Umeelewa sijui? Lakini Yanga hii unaona kabisa inakimbia na mpira. Lakini Yanga hii imebadilika. Yaani wale watu watatu wa mbele wanakuwa ni watu hatari. Umemwona Pacome, umeona Max Nzengeli, umeona Aziz Ki. Aziz Ki kipindi cha Nabi alikuwa so regular, alikuwa mara kwa mara kama ilikuwa ni fetoto, si ndio? Lakini Yanga hii mabega yake, ukubwa wake, yani msingi wake mkuu anatengeneza nani? Anatengeneza Aziz Ki. Yani mpaka leo unaposikia Aziz Ki anavyozungumzwa, maana yake sio kwa bahati mbaya, kwa sababu mfumo wa Maestro Gamondi amemtengeneza Aziz Ki. Aziz Ki maana yake ndo anakuwa, maana yake ni kama master, yani yeye ndo anaamua mpira uendaje. Lakini vile vile unaona kipindi kile yeye alikuwa anamtumia sana Kibwana Shomari. Lakini huyu ulinzi wake mkuu anamtumia nani? Yao ya kuwa manake anapanda anashuka na kadhalika. Lakini mfumo wake ni kwambia huyu anatumia the magic square, pembe nne za maajabu, kuwa katikati anaweka viungo wanne wa kukatili wa kumaliza. Yani anakuwekea Mudathir haya, anakuwekea Dr. Aucho, anakuwekea Aziz Ki, alafu anakuwekea Max Nzengeli. Inakuwa pembe nne fulani hivi ambao akiamua kushambulia au anapanua hivi, alafu katikati na hivi. Kaka, Yanga hii ni bora kuliko Yanga yote.
Vipi sasa mwalimu, huu ambao unaitwa ukuta wa Yeriko Che Malone unasemekana haijawahi kutokea Tanzania,
Shukrani. Kwanza kitu kimoja nitakwambia hivi. Ule sio ukuta brother, ule ukuta kibogoyo. Sikiza basi. Unajua sifa ukuta. Umeshasemaga ile physics ile, si ndio?
si ndio kama wa Yeriko?
Work done is equal to, yani kusukuma hivi manake na hivi. Ukuta Yeriko brother, umesikia ukuta Yeriko umezungumza kwenye Biblia na sio ule pale. Ule ni kibogoyo brother. Ukuta hawezi kama vile kacheza mechi nne, karuhusu goli mbili ziingie katika upande wake. Tofauti yeye na mwingine na wengine. Lakini tumesema ukuta wa Simba ni mbovu. Acha ukuta tu. Yaani kuanzia chini, kuanzia katikati na kwenda mbele. Ukuta wa Simba maana yake ni nini? Ni mbovu. Acha ukuta tu. Hata ushambuliaji wake ni mbovu. Wamembatisha mpiga goli 4 lakini ni 4 mbili. Lakini goli 4 wameshinda goli mbili za refa za offside, goli mbili za kinini? Za